Tuangalie miaka 36 ya kifo cha waziri mkuu wa zamani Edward Sokoine. Kwanza, Edward Moringe Sokoine ni nani hasa?
Leo mnamo saa 7 za mchana, ndugu yetu na kijana wetu ndugu Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu wa serikali ya Muungano, alipokuwa akirudi Dar es Salaam kutoka Dodoma, gari lake lilipata ajali, amefariki dunia.
Mara zote busara inanituma kuamini hekima ya wahenga kuwa wema hawana maisha na chema kamwe hakidumu. Na hivyo ndivyo zilivyokuwa zikisikika nafsi za Watanzania wengi zilizozongwa na huzuni tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 1984 punde baada ya kupata taarifa za kifo cha mpendwa wao, baada ya kupata taarifa mbaya za kuzimika kwa mwanga wao wa matumaini, za kuondokewa na kiongozi wao wa kweli Edward Moringe Sokoine aliyekuwa kipenzi cha wanyonge. Edward Moringe Sokoine ambaye kwa wakati huo alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea nje kidogo ya mji wa Morogoro alipokuwa akisafiri kikazi kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba uilaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Na Watanzania walio wengi hususan wanyonge walikuwa na kila sababu ya kulia na kuomboleza, kwa sababu katika kipindi hicho kigumu walijikuta kuwa ni sawa na yatima wasio na msaada. Walijiona kuwa ni sawa na ndege ambao mti wao mkubwa uliokuwa kimbilio lao sasa umeanguka. Wanyonge hawa walikuwa wakijiuliza, sasa tutakwenda au tutakimbilia wapi? Na manunguniko yote hayo ya Watanzania yaliyoanza tu baada ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutangaza kifo cha Edward Moringe yalitokana na ukweli kwamba Sokoine alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge kwa maana halisi ya wanyonge, na hasa hasa Sokoine alikuwa ni jemedari shujaa katika mapambano dhidi ya rushwa, ulanguzi au magendo na aina zote za dhulma dhidi ya wanyonge, mambo ambayo sio tu yalikuwa yakiwadhalilisha Watanzania walio wengi, bali pia yalikuwa yakiwanyima haki wanyonge hao na hivyo hatimaye kuhatarisha uvunjifu wa amani, kwani mara zote msingi mkuu wa amani ni haki. Na huu ni ukweli usioweza kupingika na mtu yoyote anayemfahamu Edward Moringe Sokoine. Alikuwa akiuchukia ufisadi, rushwa na aina zote za ukiukwaji wa sheria zinazojenga haki katika jamii, kiasi kwamba ilifika wakati ambapo baadhi ya walanguzi na wafanya magendo walipolisikia tu jina la Sokoine walilazimika kuzitupa mali zao zisizo halali. Wewe waulize wakazi wa Jangwani jijini Dar es Salaam kuhusu ukweli huu, watakwambia tu Sokoine alikuwa sio mchezo. Sokoine alikuwa akichukia ufisadi na rushwa kwa vitendo, kama serikali hii ya awamu ya tano inavyolivalia njuga tatizo la ufisadi na rushwa. Ni kweli wahenga walisema kila mtenda mema atakumbukwa kwa mema,